Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Jambo moja tu ambalo niliweza kulikot kutoka kwa msanii diamondplatnumz ni lile la kwamba huwezi pata maendeleo ama huwezi kufanikiwa kwa kufanya jambo ukiwa peke yako. Wapo wengi waliombeza msanii diamondplatnumz kwamba anatangaza vitu ama bidhaa ama product zisizokuwa zake na kujibrandi yeye pia, lakini watu wanashindwa kutambua kwamba kuna kitu kinaitwa hisa. Kitu pekee ambacho naweza kukukumbusha kama rafiki yangu, ndugu yangu, weka hisa. Ukiona ndugu yako ama rafiki yako amefungua kitu lakini pia anahitaji ushirikiano, my friend, weka hisa. E bwana, nipende kushukuru ambao usha subscribe, lakini kama bado huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. E bwana, hopeful utakuwa umeshaliona basi la WCB likikatiza katika kitaa chako, lakini kama bado hujaliona, basi soon jiandae kuliona basi kubwa luxury basi la WCB likikatiza, ama ukawa miongoni mwa watu ambao watakalipanda gari ama basi hili la WCB. E bwana, katika vitu ambavyo sasa hivi vina trend mitandaoni ni zile picha zinazosambaza basi za WCB ambazo bado sasa nahisi zitakuwa hazijaanza kazi rasmi na hazijazinduliwa rasmi kuanza kazi zake na hazijatambulishwa wala kupangiwa route, lakini soon tutapata feedback zote kuhusiana na mabasi haya ya WCB. Bwana, katika kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni kuhusiana na msanii diamondplatnumz kuwa mbunifu wa hali ya juu. Bwana, lakini tupende kuikumbuka ile kauli ya marehemu Ruge Mutahaba. Aliweza kusema bwana, star diamondplatnumz ama Nyota diamondplatnumz unaweza ukamtumia kama brandi kubwa sana. E bwana, hata ukifungua bucha yako kaita ua Diamond au chinja Diamond, oh, basi bucha yako itakuwa ya hali ya juu. Bwana, nipende kutoa shout out au mapongezi kwa msanii diamondplatnumz, lakini kufanya jambo ambalo linawapatia vijana wengi ajira. Lakini issue nzima bwana ni hii hapo ya mabasi mapya ya WCB ambayo soon anaingia kitaa, na utakuwa miongoni mwa watu ambao watayapanda hayo, na wewe naomba nikuwish uwe miongoni mwa watu watakayopanda mabasi ya WCB ambayo inaonekana kuwa luxury kweli kweli. Lakini ucheshi unakuja pale kwa timu Kiba watapanda mabasi hayo, timu Zari watapanda mabasi hayo. E bwana, mchongo mzima ulikuwa kama huu hapa. Nikupende kushukuru ambaye usha subscribe, lakini kama bado huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification kwa kubonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Nami sina la ziada zaidi tu ya kukwambia e bwana, kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndio kosa. Nami sina la ziada. Asante. Ciao, I'm out.